Somo letu linaenda na kichwa cha habari Yoeli 2:25. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wa 20. Aliyepata naomba nisaidie kusoma.
Lakini jeshi lilitoka kaskazini likaliondolea mbali, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mahali ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. E nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti uzaao matunda yake mtini, na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki yake. Huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na sakafu za kupepea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma katikati yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Rejesha. Kwa hiyo ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, Yoeli 2 mstari wa kwanza, anaanza kuongelea jinsi nchi itakavyopigwa, anaonyeshwa jinsi itakavyopigwa. Ile kuanzia mstari wa 20 anaelezea vile, yani wakimgeukia Mungu vile atakavyowarejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Atarejeshea miaka iliyoliwa na nzige, palale, madumadu na tunutu. Sasa hawa wadudu ni watu gani hawa wadudu? Lengo la somo ni kuwasoma hizi tabia za wadudu na vitu wanavyofanya, ili kama utakuwa wadudu wamekula kwenye familia yako, wamekula kwenye maisha yako, jinsi ya kurejesha tena upya kile ambacho Mungu anataka uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tunaanza na nzige namba 1, andika nzige. Nzige hawa ni jamii ya panzi. Panzi wale wakubwa kuliko jamii. Katika jamii ya panzi, panzi wakubwa kuliko wote ni nzige. Hawa waliwi. Anasema hii ni jamii ya panzi ambayo ndiyo jamii kubwa kimaumbile kuliko jamii zote za panzi. Nzige wana sifa kutembea makundi makundi. Yaani sifa za nzige, vile ninavyozidi kusoma tunazidi kupata sifa mbalimbali za nzige. Nzige wanatembea makundi makundi. Nzige mmoja mmoja, yaani ni adimu sana kumkuta. Nzige akiwa mmoja anakuwa, wanasema sana sana psychological, ambayo anajificha sana akiwa peke yake. Hata akiwa wawili wangapi wanajificha sana. Ila wakiwa makundi, wakiwa wengi ndo ambapo wanatembea, wanaweza akatoa madhara hata kilomita 100. Kilomita 100, na wakipita kilomita 100 wanatoa madhara, wanatembea nzige wengi sana. Sasa sifa nzige, nzige wanatembea hawa, yani wana tabia ya kuhamama, hawezi tulia. Sifa ya pili ya nzige, wanakula wanaacha matobo matobo. Wale wakulima wanajua, akila anaacha matundu hivi kwenye mmea. Sasa nzige katika kiroho, kuna wakati Mungu ameruhusu majaribu, au kwa sababu ya sisi dhambi zetu, kwa sababu umeingia sehemu ambapo siko, au kwa sababu umefanya kitu ambacho sicho, Mungu anaruhusu majeshi yake ya kushambulie. Yanaruhusu, yani nzige anapita anaacha, anakuachia alama. Kuna sehemu yani unaachiwa alama, yani unakuta una akili, mama ana akili, baba ana akili.
Nyima amani. Hiyo ni tabia ya nzige, anaacha doa kwenye familia. Unakuta mna amani vizuri, ila kuna doa, kuna vitu vidogo ambavyo mnaweza mkaongea vikaisha, ila vinaleta doa, yani kuna gap kubwa. Unakuta una rafiki yako ana tabia ya nzige, tabia ya nzige. Yeye hatulii, maana tabia mojawapo ya nzige hatulii. Yeye hatulii. Unakaa naye kidogo, amekupiga tukio, anahama tena. Anaenda kwa mwingine, anampiga tukio, anahama tena. Sasa hii yani unabaki na machungu, yani na machungu ambayo ndio tabia ya nzige. Ushangaa anakuachia madeni, anakuachia vitu ambavyo ni vibaya. Unakuwa na rafiki kama huyo atulie, anakuachia maumivu, anakuachia doa ambalo peke yako huwezi kulitibu, bali na Mungu unaweza. Sifa nyingine ya nzige, nzige ana tabia, anaacha maumivu. Nzige anaacha maumivu, anaacha kovu, anaacha doa, atulii. Kuna watu wana tabia ya nzige, yani atulii kwenye kazi moja. Shangaa mwezi mmoja anajaribu biashara tatu, mtu mmoja. Leo kajaribu hii kashindwa, atulii, anaenda tena nyingine, anashindwa, atulii, anaenda nyingine, anashindwa, yani mwezi mzima, yani hamna busara yoyote kwenye kutulia, yani hamna majibu yoyote kwenye kuzunguka sana. Sio vibaya kuanzisha biashara nyingi nyingi, ila sio unatangatanga, yani utulie sehemu moja. Ukianzisha biashara moja fanya, ukiona hii imenishinda, baada ya muda fanya nyingine, sio mwezi mmoja biashara tatu mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nzige, yani ukiwa na rafiki mwenye tabia nzige, atulii yani sehemu moja. Tuseme na business partner wangu tumepanga mipango mingi kwamba mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tumefika mbali. Tunafika sehemu nzige akapita, au nzige akapita akatuachia kovu, tukashindwa kuelewana, au yeye tu ikatokea hasara kidogo tu, akasema basi mimi nazira sifanyi biashara. Sasa imebaki miezi miwili tu tumalize. Anakwambia mimi sidhani kama nitaweza. Anaondoka sababu hana utulivu ndani, anaondoka anaenda sehemu nyingine tena kujaribu biashara nyingine. Au mwingine anakuwa na tabia yeye ya kuacha kazi tu. Unamkuta leo anafanya kazi hapa, anakwambia mshahara mdogo, naondoka. Anakuja anafanya kazi hapa, Bwana Yesu asifiwe. Unakuta atulii, anakuwa anazunguka na biashara, yani atulii sehemu moja. Unashangaa na rafiki, yani anafanya kazi hii leo, anaona mshahara mdogo, anaondoka, anaenda kufanya nyingine. Unajua kuna watu wana mshahara 300,000 na kuna mtu ana mshahara 500,000, ila mwenye mshahara 300,000 kwa sababu ana roho ya utulivu ndani, anaitumia vizuri 300,000 kuliko yule mwenye mshahara 500,000. Yaani kwa sababu huyu ana roho ya nzige, atulii, yani hana baraka zile, yani Mungu ambariki vile, kwa sababu amefika hapa, amewachia watu msaada, amewachia watu kovu. Anaenda huko anaachia watu kovu. Kwa watu wanaambizana kabisa, yule akifika kaa kidogo tu anaachia kovu, anaondoka. Kwa unakuwa ukubariki kila sehemu. Nzige kwanza akubariki. Ukimwangalia nzige, yani ukimkuta shambani mwako anatamani umuue. Sasa imagine rafiki yako mwenye roho ya nzige, utakuwa unampenda kweli? Au wewe uwe na roho ya nzige? Yaani jifikirie hivi kwa sababu kweli nitakuwa napendwa na watu? Yaani utakuwa unaachia watu makovu ambayo yanawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Tuenda kwa mdudu wa pili, palale. Huyu palale kwa jina maarufu mnamuita balalila. Huyu watoto wanadaka wanakula, wanadaka wanachezea, wengine wanachoma. Huyu anaweza akaliwa. Huyu ni panzi anayeliwa, hamna shida.